Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii. Lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, baadhi ya mashabiki waliibuka na kuomba Selemani Matola apewe timu hadi mwisho wa msimu au arudishwe kocha wao wa zamani Patrick Aussems. Sasa inaelezwa Matola kuondoka Simba Sports Club. Kocha huyo msaidizi wa Simba Selemani Matola yupo kwenye harakati za kuondoka ndani ya Simba ili aongeze ujuzi wake kwenye taaluma ya ukocha. Habari zinaeleza kuwa Matola atasepa ndani ya Simba Machi 3 na kuibukia makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo atakuwa kwenye kozi maalum ya ukocha itakayompandisha hadhi ya kukaa kwenye benchi la ufundi akiwa ni kocha mkuu. Machi 3 Matola anasepa ndani ya Simba na atarejea Aprili 10. Hivyo huenda Simba wakampatia timu na wasimtafute kocha mkuu. Uamuzi wa Matola utakuwa na manufaa kwake pamoja na taifa hili, kwani moja ya changamoto iliyopo ni makocha wazaa kutoaminiwa. Licha ya mara kadhaa Selemani Matola kuthibitisha ubora wake kama kocha, bado hajapata fursa ya kuaminiwa kama kocha mkuu, haswa katika klabu kubwa za hapa nchini Tanzania. Inasemekana Matola kafikia uamuzi huo ili kufanya mapinduzi katika soka la Tanzania, haswa katika sekta ya makocha wazawa. Je, Matola anafaa kuwa kocha wa klabu kubwa hapa nchini? Tuachie komenti yako chini ya video hii, lakini usisahau kulike, kushare na comment. Ulikuwa nami presenter wako Charito JR. Asante sana kwa time yako.